Hello my people, mambo vipi? Mko poa? Mmeamkaje? Mungu ni mwema. Good morning again. Mungu ni mwema. Leo tumefanikiwa kupata vifaranga kama ambavyo mnaviona, viko well packaged. Ya, sasa tunataka tuwahesabu na tuhakikishe wako kwa namba na then tuwaingize kwenye cage. Moto ndo kama mnavyouona uko tayari, stand by. Bless come. Moto uko stand by. Maji yote ya nini na wewe? Maji yajaza ndoo. Hey. So tunataka tuanze kuhesabu vifaranga wetu. Shika. Angalia usilani. Nafikiri usilani huku. Mulika vifaranga. Sasa mambo this way. Are you seeing me? Mambo zenu mpo poa? Hey. Hey, kumekucha sasa, tunaanza mchaka mchaka. Unajua mazoezi haya ya vifaranga kuku nini ukishazoea, ukikosa unaona kama unaugua hivi. So sasa tunaanza kazi, tunaanza jogging. Mungu ni mwema, tumepata vifaranga na sasa tunaanza kazi. Mimi na wewe twende pamoja, tunawaingiza kwenye keji yetu, lakini kwanza lazima tuwahesabu na tujue wako wangapi, tujue kweli wametimia. Kimsingi hili box inabidi liwe na vifaranga 100. Sasa tuhakikishe kuna 100, wakati mwingine wanatuongeza. Tuhakikishe, je, viko vyote salama? Kwa hiyo sasa tunaanza kuhesabu. Sawa? Tuombe Mungu wawe salama. Nitaenda na watano watano. Oh. 1, 5 hiyo, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100. Tumepata 101. Wametuongezea kamoja tu. Lakini good news ni kwamba tumepata vifaranga vyote viko salama, hakuna ambacho kimekufa njiani. So kwa hivi tunamshukuru Mungu kwa sababu hatuna loss yoyote ambayo imetokea njiani. Box kama unavyoliona, hakuna kifaranga chochote kilichokufa njiani. Sasa hapa tunachofanya ni kutoa hii hapa, alafu tunaichana hapa katikati hapa, tunaitenganisha hapa. Unaona hii hapa, sisi tumetandika gazeti. Hii hapa ninaiweka hapa, ninaiweka hapa hivi hapa.
Maji nakuja kuweka hapa juu. Na hii hapa ninaiweka hapo, maji yanakuja kukaa hapo juu. Unaona eh? Kwa sababu ukiweka kwenye gazeti yale yanayodondoka dondoka, gazeti itaanza kujikunja. Unaona wamesambaa safi. Hatujaweka chakula bado. Sasa chakula nitakuwa naweka huko kwenye empty space. Huu ndio nitakuwa naweka chakula kwa sababu wanatakiwa wawekewe chini chakula, bado hawajapata ile nguvu ya kuingia kwenye mabeseni. Sasa nitawekea chakula hapa chini, wataendelea kula. Nitawekea na maji ya vitamini, nitaweka na antibiotic, nitaweka na glucose. Zote nitachanganya pamoja ili kwamba waendelee kupata zote kwa wakati mmoja. Unaona wamesambaa kwa sababu chumba kina joto. Chumba kingekuwa hakina joto wangejikusanya hivi. Lakini unaona wamefika tu wamesambaa, wamekuta tayari tushaweka joto humu ndani. Kwa hiyo wako free, wana furaha, wana amani. Hapa sasa hivi wanatafuta vya kudonoa na hatujaweka chakula bado. Nafikiri baada ya muda mfupi tunakuja kuwawekea chakula. Tumepokea vifaranga leo. Tarehe ngapi leo? Tarehe ngapi leo? Sijui tarehe ngapi, tarehe 10 na ngapi sijui. Wewe angalia hiyo tarehe. Ukishaangalia hiyo tarehe, twende pamoja, tutakuja kwanza kuwauza tarehe ngapi. Alafu utahesabu kile kipindi tunawafuga kwa muda gani. Mimi wakishafika wiki 4 net au wiki 3 na kitu naanza kuuza. Kutokana na ulishaji wangu, kutokana na vile nawatunza. Kama ambavyo unawaona wataendelea vizuri sana hapa. Na hapa bwana ametandika Bless. Mimi watoto wangu huwa wanajifunza kila kile ninakijua, wanajifunza. Hapa maandalizi yote amefanya Bless, na Bless atachuka hawa kuku mpaka anawaingiza sokoni. Bless anafanya kila kitu hapa kwa sababu si mgeni na haya mambo, amejifunza kila kitu kama vile dada yake alivyokuwa anafanya Gladys. Kwa hiyo yeye ndo atakuwa mama kuku sasa. Nimepata kidogo company. Amenipa kaunafuu baada ya kwenda kutalii huko kurudi, sasa amenipa kaunafuu. So Bless ndo ameandaa hapa kila kitu. Unaweza ukaona mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha, mfundishe kila kitu kwa sababu maisha yanabadilika, hujui kesho. Kwa hivi naye sasa ataanza kufuga, tusaidie kusukuma ili gurudumu kutafuta ada za baadaye. Mimi nawapenda sana. Msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Nawapenda sana. Asanteni sana mnao subscribe. Asanteni mnaoendelea kusubscribe. Asanteni mlio subscribe kabla before. Mungu awabariki sana na ninawapenda sana. Bila nyinyi siwezi kufanya hii kazi. Ciao.